Nikuoshee vyombo. Hiyo shule na kazi za ndani zinahusiana vipi? Naongea na wewe kwa sababu ni mtu unayekaa muda wote unawaza shule. Nikupikie, ule, ushibe, ulale bila kazi kufanya. Inaingia akilini kweli? Nimechoka. Unahitaji kwenda kufanya kazi za ndani. Upige deki, uoshe vyombo, ikiwezekana na nguo zangu unifulie.
Shemeji. Naona humu ndani wewe umeshakuwa kama winga sasa.
Eh, kwa sababu ni mama mwenye nyumba.
Eh.
Eh.
Kwa sababu nikifanya hivi unakuja hivi, nikifanya hivi unakuja hivi, nikichukua hili unakuja hivi. Sasa leo umeamua sasa kunivulia aibu na kuanza kuniambia maneno machafu kama haya.
Nimechoka, ndio maana nakwambia nimechoka. Unahitaji nawe kufanya kazi. Mimi sio mgeni wa kunitumikisha kazi. Hizi kazi unatakiwa ufanye wewe. Mimi kazi yangu kula.
Sasa afu sikiza wewe. Habari tukaona paka paka mimi humu ndani nitakujaga nikufanyia kitu kibaya.
Hebu shusha hicho kidole hivi, unajua unaongea na nani? Unajua unaongea na shemeji yako, sio unanipandishia kidole. We vipi wewe?
Na kama ukitambua shemeji yangu, sio unafanya fanya ushenzi ushenzi na puza mbona unafanya humu ndani.
Kipi nachokifanya?
Na baada ya maisha wanaume kama nguo.
Hiyo inahusiana vipi? Kubadilisha wanaume wenye
Sikiliza wewe kahaba.
Lakini mwache, mwache kabisa. Mwache kama.
Unataka kuleta mimi kahaba? Wewe, unataka kuleta mimi kahaba? Sinaongea na wewe. Sikiliza nikwambie, hebu jiheshimu. Na ukijiheshimu na mimi nitakuheshimu, lakini kama utashindwa kujiheshimu, humu ndani utaondoka. Na uje uoshe vyombo.
Hapana, hapana, hapana. Ukichukulia hasira uraja mu kadumu sigara ndiboshe ndagwa mu ipono ryo kuribwa n'imbeba ubwo mpenduri ku mutima. Ewe jongera gwe gwe.